Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika darsa ya sarfa, na kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Matnul Binai wal Asas, na hasa pia kule katika group letu la Matnul Binai wal Asasi. Na tumemaliza an-naw'u al-awwalu, kwa maana aina ya kwanza ambayo tumeona katika hii aina ya kwanza inazidi ndani yake harfu moja. Na leo tunakwenda kutazama an-naw'u thani, kwa maana aina ya pili ya mazid. Anasema wa huwa mazida fihi harfan, nacho ni kitendo au ni neno ambalo zimezidi ndani yake harfu mbili. Ala thulathi, zimezidi katika zile harfu tatu za asli. Wa huwa khamsatu abwabin, na milango yake ni mitano. Kule katika mlango wa kwanza wa aina ya kwanza tuliona milango yake ni mitatu, ambao mlango wa kwanza ulikuwa ni nini? Af'ala. Mlango wa pili ukawa ni nini? Fa'ala. Na mlango wa tatu ukawa fa'ala. Sasa leo aina ya pili, wa huwa mazida fihi harfan, ni ile ambayo imezidi ndani yake harfu ngapi? Mbili. Ala thulathi, katika kitendo au neno lenye harufi tatu za asli. Wa huwa khamsatu abiwabin, na milango yake ni mitano. Sawa. Albabu alawalu, mlango wa kwanza katika hiyo milango mitano ni mlango unasomeka infaala. Sawa, alikubali kufanya. Yanfailu, anakubali kufanya. Infialan, kukubali kufanya. Mauzunuhu, mizani yake. Inkasara, kilikubali kupasuka. Yankasiru, kinakubali kupasuka. Inkisaran, kukubali kupasuka. Unaona tuna tafsiri hivyo, ilikubali, ilikubali, ilikubali. Hii ndio lugha ya kisarfa. Lugha ya kinahau kunakuwa na maneno marefu Qabila an yankasira, imekubali kuvunjika. Lakini kisarfa unasema tu inkasara, inakuwa umebeba maneno yote hayo, imekubali kuvunjika. Tunaona sawa? Wa alamatuhu an yakuna madhihi, na alama yake ni pale ambapo kinapokuwa kitendo cha muda uliopita. Ala khamsati ahrufin, kuwa na harfu ngapi? Tano. Sawa. Biziadati lhamza, kwa sababu ya kuzidi ne hamza in ndo hamza iliyozidi. Sawa.
Wanuni, na imezidi nini? Nuni. In, hizi ndio harufi ambazo zilizozidi. Harufi ya kwanza ni hamza, harufi ya pili ni nuni, ndio harufi ambazo zilizozidi. Ndio maana tunasema zimezidi harufu ngapi? Mbili. Ukitoa in, ukitoa hii hamza na nuni inabakia neno faala, lakini imezidi kawa infaala. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Wa binauhu, anasema imezidi biziadati alhamzati wan nuni, kwa kuzidi hamza na nini? Fi awalihi, mwanzoni mwake. Unaona mwanzoni mwa kitendo hamza imezidi ikafatiwa na nini? Na nuni, mwanzo wa kitendo chenyewe. Sasa ikiwa hivi, wa binauhu lilmutawaati, na jengeo lake linaitwa lilmutawaa, la kukubali. Sawa? Kwa hiyo ukisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, sawa, alafu katika maneno yake akaingia kitendo ambacho chenye mutawaa, ishara ya wazi Mwenyezi Mungu anawataka mfanyeje? Mkubali. Ima wakati fulani mkubali bila kushurutishwa, na wakati fulani mkubali kwa kushurutishwa. Unajua watu wa Musa kuna wakati waliaminishwa kwa nguvu. Mwenyezi Mungu anasema kumbuka tuliponyanyua juu yenu mlima tukawaambieni mnaamini? Tunaamini. Mungu anautoa. Maana mkisema nyoo na uachia huko, funika wote, habari yenu imekwisha, kwa sababu hamna adabu, hamtaki kuamini kwa bila shurti. Sasa mnashurutishwa, lazima muamini kwa nguvu. Watu wa Nabii Musa walikuwa katika watu ambao walikuwa na vichwa vigumu ni wale watu. Sasa na zama zetu za sasa kuna watu wa namna hiyo, shida tupu duniani. Kwa hiyo binai yake lilmutawaa inakuwa ni kwa ajili ya kukubali. Wa maana almutawaati, na maana ya mutawaa ni nini katika lugha za kisarfa? Yani katika fani ya sarfa ukisikia almutawaa ni nini? Unajua hapa linaweza likaja jitu hapa linaanza kutoleeni tafsiri ya neno almutawaa, lakini linakutoleeni tafsiri kwa lugha ya Kiarabu bila kujua hii tafsiri inayokusudiwa hapa ni kwa fani gani. Watu wana shida hiyo, yani, na ndio mtihani mkubwa unatokea hapo. Sawa. Wa maana almutawaa, na maana ya mutawaa ni nini? Husulu athari shay'i, ni kupatikana athari ya kitu. Sawa. An taalluqi lfi'li, kwa kushikamana na tendo lenyewe. Almutaaddi la mutaaddi bimafuulihi, kwa kushikana na nani? Na mafuulu wake. Ukisema kimekubali kuvunjika, maana yake kuna tendo la kuvunja lilifanyika, alafu kilichovunjwa kikafanyaje? Kikakubali kuvunjika. Ndiyo binau lilmutawaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akisema binau lilmutawaa, maana yake inatakiwa ukubali baada ya kuelezwa, kuelekezwa, ukaelewa, sasa ukubali kwa matashi yako. Tunaelewana vizuri eh? Ndio maana ukimshurutisha mtu lazima asali. Mathalan, una mke asali, alafu unasema usiposwali hapa we hauli, sawa, itabidi aswali ili ale. Maanake wewe hujamfundisha umuhimu wa nini? Wa swala yenyewe. Kwa hiyo ukishamuelekeza umuhimu wa swala, ataona la, kumbe kuna wajibu wa mimi mwenyewe kufanya, kwa sababu simfanyii yule, bali najifanyia mimi mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Hizo ndo zinaitwa mutawa. Tunakwenda sawa mzee? Ndio mutawa hizo, sawa. Kwa hiyo mutawa husulu athari shay, ni kupatikana athari ya kitu, an taalluqi lfi'li, kwa kushikamana na kitendo, almutaaddi, tena kitendo chenyewe chenye kitendo, mtenda na mtendewa, bimafuulihi, kinashikamana na mtendewa wake, ndio inaitwa almutawaa kwa mujibu wa fani ya sarfa. Nahau, mfano ukisema hivi kasartu zujaja, nimevunja kioo. Fankasara dhalika zujaju, kikavunjika kile kioo. Fa inna inkisara zujaji, Hakika ule mvunjiko wa kioo, atharun, ndiyo athari, hasala, iliyopatikana, an taalluqi lkasri, kutokana na kushikamana na kuvunja. Alladhi huwa alfi'lu almutaaddi, ambayo ndio kitendo cha mutaaddi sasa hicho. Sawa. Kwa hiyo ukisema tu inkasara zujaju, maana yake nimekivunja kioo kikakubali kuvunjika kioo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana eh? Kwa hiyo anasema mwamba huyu katika fani ya sarfa, neno inkasara aslul kalima kasara, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi annunu au fazida fi awwalihi annunu lilmutawaati fasara nakasara nakasara. Naenda vizuri? Thumma uskinati annunu yani annunu lilmutawaa, sawa, litamami binai lwazani fasara nkasara nkasara. Fazida fi awalihi alhamzatu lilwasli linnutuqi bisukuni fasara in kasara yan kasiru inkisaran. Tunakwenda sawa? Maanake hii nuni iliyozidi hapa, hii ndio inaitwa nunu lilmutawaa, ndio nuni inaonyesha kukubali kwa jambo. Kukubali kwa nani? Kwa mafuulu. Tunakwenda sawa? Ndio athari inapatikana hapo. Lakini kadhalika hii hamza inaitwa alhamzatu lilwasli, yani hamza inayoungia, na mara nyingi hamza ikija liyutawassala biha ila nutuqi bisukun, kwa ajili ya kuitamkia hii sikne hapa, kwa sababu neno la Kiarabu halianzi hivyo na sikne tu, faala halisomeki, faala haisomeki. Umeona? Kwa hiyo lazima ije alhamzatu lilwasil ili itamkie nini hiyo sikne, ndio inakuja infaala. Tunakwenda sawa? Sasa kuna wahuni anaweza akatokea hapa, pale kuna sikne itakiwa usome faala. Haujui kusoma kwa sababu pale itakiwa usome faala. Si mtihani mzito sana. Kwa hiyo inshallah, huu ndio mlango wa kwanza katika ile milango mitano ambayo zimezidi ndani yake harfu mbili. Kwa hiyo tumeona imeanza kuzidi hamza na nuni, sawa, tukapata infaala. Ukitaka kusema amekubali kwenda kisarfa, unasema tu indhahaba, manake amekubali kwenda, sawa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa inshallah darsa lijalo tutakwenda katika al-auzan kuona vitendo vinavyokuwa katika wazni huu wa infaala vinaweza kuwa na maani ngapi, ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa ni wakumbushe tu ndugu zangu ambao wao ni mabingwa wa utukanaji, basi katika darsa hizi za sarfa msitukane ndugu zanguni, ni vema mtukanie kule katika uwahabi mtandaoni. Kule ni pazuri sana pa kutukana, kwa sababu kuwazuia msitukane haiwezekani, kwa kuwa hiyo ni tenda yenu na ndiyo kazi mliopewa na ndiyo ambayo mnasimama imara katika kutekeleza kazi mliopewa. Kwa hiyo ni vigumu kuambia acheni kutukana nanyi mkaacha, haiwezekani, yani ni muhali. Sasa cha msingi labda niwaelekezeni tu pazuri pa kutukania, sio katika darsa hizi za sarfa, wala hata zile darsa tunazosoma za fiqihi, msitukane kule, tukaneni kule kule katika uwahabi mtandaoni, kule ndo pazuri pa kutukania. Lakini ukitukana huku watu wanakushangaeni, wanaona hawa jamaa vipi? Basi kila kitu nyewe ni kutukana tu, kila kitu ukejeli tu, kila kitu. Basi amkeni. Unajua jambo la mwisho nikimaliza ni kwamba ndugu zetu hawa wana mtihani ambao walikuwa nao, wamefungwa akili na wao wakakubali kufungika.
Akili ndio babu ilmu tawa hiyo. Shekhe, ni ngumu sana wewe uaminishwe anayejua na mtu mwenye ilmu ni yule wa genge lako tu, nje ya genge hilo hakuna mwingine yoyote mwenye ilmu, na wewe ukaamini hivyo, basi wewe ni jahil, na huyo anayekuaminisha hivyo ndio jahil mara mbili. Hakunaga vitu vya hivyo. Yaani maana yake anakufanya wewe uikatae ilmu mahala unapoiona ipo. Sasa mambo gani haya? Yaani na wewe unakuwa ni mtu wa namna gani? Unaona kabisa pale ilmu ipo, alafu unaikataa kwa kigezo tu umepandikizwa kwamba hakuna mwingine anayejua ilmu zaidi ya yule wa genge langu mimi tu. Kweli? Na wewe unabeba hivyo kweli? Basi una akili ndogo sana. Maana yake anakufunga hata ukiona ilmu uikatae, yaani uendelee kumkubali yeye, yaani wewe unakuwa ni mtumwa wa fikra zake yeye, sio ilmu, ni mtumwa wa fikra zake yeye. Ndio mtasikia mnaambiwa mara nyingi, usimsikilize fulani, usiwasikilize watu wa aina fulani, usisikilize kabisa. Kweli anakufunga akili na anakutoa katika taaluma, njia za kiilmu anakufunga. Matokeo yake unabakia wewe, yale mawazo yake unaona ndio ilmu, yale maneno anayesema yeye unaona ndio ilmu yenyewe, mazingira anayoishi yeye unaona ndio ilmu yenyewe. Kumbe umekutia katika chupa, wamefunga na mfuniko, ndwi, kwisha habari yako. Sasa baadaye Mwenyezi Mungu akuangazia nuru, wallahi huwa wanajuta sana hawa watu. Huwa Mwenyezi Mungu akiwaangazia nuru akabaini kama hebu kwanza niache kwanza akili yangu huru, hebu niwasikize kwanza na hawa, hebu kwanza nifuatilie kwanza na hawa nijue kuna nini. Baada ya hapo ndo unaona wengi sana wanatoka katika usalafi uchwara. Ni sababu ni hiyo, mtu akishaacha akili anaona kumbe huku nilikuwa nimefungwa bure bila sababu za msingi, alafu anakuja kujikuta ni mtu mwenye elimu ndogo sana. Wale waliokuwa anawatuhumu ndio wana elimu kubwa sana. Anaanza kujuta, nimepoteza muda, nimepoteza wakati katika kuwatii watu wa namna hii. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yaani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور.